Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme.
Miongoni mwa vitu adimu sana ambavyo unaweza ukakutana navyo kwenye maisha yetu ya kila siku ni kumuona mwanamke kinyozi au ukiona mwanamke ananyoa, anafanya shughuli ya kunyoa. Tumezoea kuona wanawake kwenye saluni za kike wanasuka, wanafanya massage na vitu vingine kama hivyo. Lakini kukutana na mwanamke kinyozi ni kazi ambayo imekuwa ni adimu sana kukutana na mwanamke wa aina hiyo. Global TV leo tukiwa ya Kwetu Beauty and Clinic Saloon, tumekutana na dada Christina ambaye yeye amekuwa akifanya shughuli ya kunyoa kwa muda mrefu sana. Nikatamani kupiga naye story mbili tatu. Je, kazi hii alianza lini na inampa changamoto gani na so far mpaka sasa hivi imemletea mafanikio gani? Kama ambavyo unaona sasa hivi hapa tunafanya interview lakini bado pia ndo anaendelea na shughuli yake ya kunyoa. Dada Christina, habari?
Salama, habari yako?
Unaendeleaje na hali?
Salama tu.
Kinyozi. Mtu akikuita kinyozi huwaga unajisikiaje?
Fahari sana. Najisikia raha kwa sababu ndo shughuli yangu inaniwezesha kuishi mjini na kukidhi mahitaji yangu yote.
Na shughuli hii ya kunyoa umeianza lini?
Mwaka 2012 rasmi.
Kwa hiyo mpaka leo it's almost kama miaka 8 hivi, si ndio?
Ndio katika fani.
Ulianzaje anzaje, yani ulijigunduaje kama una kipaji cha kunyoa?
Ni kujaribu tu. Mara nyingi nilikuwa ninajaribu, kila ninavyotaka kitu nijaribu, nikaona naweza na pia ni kitu ambacho nakipenda.
Ulikuwa unajaribu vipi, yani kwamba ulikuwa unakaa labda na baba hivi ni kunyoa au unakaa na nani? Yani tunatamani kujua hiyo historia yako kwa ufupi tu, kwa sababu ni moja kati ya watu adimu sana kukutana nao, vinyozi wa kike.
Mi ni mtu ambao kidogo huwa ninapenda kujichanganya na kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo kama kitu chochote kile nikihisi nakipenda, nitakifanyia jitihada zozote za kukifanya. Kwa mfano kama hii ya kunyoa, ilikuwa tu ni kwamba nilikuwa naishi mazingira ambayo saluni ipo. Kwa hiyo nikawa naona wanavyonyoa na mimi nikawa napenda basi. Nikajikuta nimejifunza, nimeweza, nikaendelea.
Kwa wakati huo ulikuwa shule au ulikuwa wapi?
Kipindi hicho ndo nilikuwa nimemaliza elimu ya kidato cha 4.
Kwa umeanza kunyoa baada ya kumaliza form 4.
Yeah.
Ile likizo ya nyumbani pale hamna cha kufanya fanya, ukaona ujifunze kunyoa.
Nimejaribu vingi, lakini nikaona hii ndo inanifaa zaidi. Kwa sababu ni kitu ambacho nakiweza.
Tunajua watoto wa kike, ukiona mtoto wa kike ana fani kwenye masuala ya nywele nywele, ya mara nyingi huwa ni kusuka. Kama sio kusuka, sijui utasikia kusikia kuweka watu dawa, lakini kuna yale mambo ya salunisti wa kike. Wewe au kujaribu kwa upande huo?
Sio sikujaribu, ninaweza pia. Naweza kusuka, naweza kufanya makeup, naweza kufanya yani vitu vyote, huduma zozote za kike naweza kufanya pia. Sio kwamba siwezi.
Ila ukapenda kustick zaidi kwenye kunyoa.
Yeah. Niliamua huku kwa sababu nilikuwa naona ni kitu ambacho hakitumii muda mrefu kufanya na pia kinalipa zaidi, tofauti na kusuka. Ukianza kumsuka mtu unaweza kutumia hata masaa 5 6 unasuka, tofauti na kunyoa. Kunyoa masaa 6 unaweza kuta ushanyoa hata watu 30, ni tofauti sana.
Kwa hiyo kichwa kimoja unanyoa kwa muda gani?
Inategemea tu na aina ya unyoaji, lakini kama ni seli za kawaida kuna zingine hazifiki hata nusu saa, nyingine dakika 15, nyingine dakika 20 hivyo.
Sofa kabla haujafika hapa ya kwetu, umeshafanya kazi kwenye saluni ngapi?
No, kama 3. Yeah, mkoani lakini.
Na kunyoa kwako huko mkoani ulipotoka ulikuwa unanyoa watu kwa kiasi gani?
Kiasi cha kawaida tunajua mikoani kunyoa bei zake kidogo ziko chini. Kwa hiyo ni kiasi cha kawaida tu. Saa nyingine 5,000, 3,000 inategemea na mazingira.
Mtu akuuliza, Christina, changamoto gani unakutana nayo sana kwenye hii kazi ukiwa kama mwanamke na ukiwa kama mtu very unique kukutana naye, unakutana na changamoto gani? Kwa sababu wateja wako mara nyingi wanakuwa ni wanaume, si ndio? Unakutana na changamoto gani zaidi?
Changamoto kubwa sana ni ile tu hali ya kumuelewa mteja kitu anachokitaka na ukifanya hivyo hivyo. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Hakuna nyingine zaidi.
Haujawahi kutana na ile mwanaume, mimi ninyolewe na mwanamke, yani haujawahi kutana nayo hiyo?
Zinatokea lakini huwa hazichukui muda. Kwa sababu unajua kinachotakiwa ni kazi nzuri tu. Kwa umeshafanya kazi, kazi ikiwa ni nzuri, hakuna tatizo. Kwa mtu atakuwepo anaona kile unachokifanya, ye mwenyewe tu anakubali.
Unamhudumia.
Haujawahi kukutana na ile kwamba mtu amekataa kunyolewa na wewe kwa sababu tu ni mwanamke?
Iliwahi kutokea sana sana kwa sababu kuna sababu zingine, kuna watu wengine obvious kumshika mwanamke ni ngumu. Kwa hivyo ipo, lakini pia sio tu kwa sababu ni mwanamke, hata kwa mwanaume pia mwingine kuna vitu kama hivyo vinatokea. Labda mtu ni mtu amezoea kunyolewa na mtu fulani, au wengine labda sababu za kiimani haziruhusu yeye kushikwa na mwanamke, hiyo pia inatokea. Lakini sio kwa unyanyasaji. Yeah, ni sababu.
Watu wana appreciate sana unachokifanya.
Yeah, kwa asilimia zaidi ya 98.
Ndoto yako kabla ya kufikiria kunyoa ilikuwa uwe nani?
Sijawahi kufikiria kabisa yani kwamba ninataka kuja kuwa nani. Mimi nimewahi kufikiria tu kuwa mhangaikaji ambao kidogo nitafanikiwa kwenye mihangaiko yangu.
Na kwenye kazi yako ya kunyoa umeshawahi kunyoa mtu maarufu labda?
Wengi sana.
Kama nani na nani?
Wengi sana wa wasanii, wa muziki, wasanii wa hizo bongo movie, wengi tu.
Natamani unitajie hata watatu tu.
Kwanza ni wengi sana. Labda maybe kuna Nedy.
NEDY Music. Ni mtu ambaye ushawahi kumnyoa.
Sana, ni mteja wetu wa kila siku, lazima hapa ndio anaponyolewa na mimi ndio kinyozi wake. Shanyoa pia, shanyoa wachezaji wa club kubwa kama Simba Sports Club najua tena.
Nani huyo umemnyoa Simba?
Karibu wote.
Karibu wote. Kwa haraka haraka, John Bocco, Mohamed Hussein.
Ni wateja wetu. Yeah. Kwa hiyo wengi tunatumia, tunawanyoa.
Mbona kama unajibana bana hivi kumtajia hayo majina, natamani kujua watu ambao umeshawanyoa maarufu.
Watu wengine ni inakuwa saa nyingine ni siri. Sio kila mtu anakubali kuhudumiwa afu akatangazwa, labda kwa ridhaa yake mwenyewe. Lakini wapo wengi sana ambao.
Kwa hiyo huko kwenye soka kwa wachezaji wa Simba, Bocco, mshawahi kumnyoa Bocco? Nitajie mimi sasa. Mshawahi kumnyoa Bocco?
Siwezi kusema moja kwa moja. Yeah, siwezi kusema moja kwa moja. Labda hapana.
Sio kitu kibaya. Hiyo inaweza kuwafanya watu wengine wanaokutazama sasa hivi wakapata imani kwamba udada kaweza kumnyoa hata Bocco, basi anaweza akaninyoa na mimi pia.
Wengi hadi Chama, hadi Pascal Wawa, wote hao tumeshawahi.
Clatous Chama. Kile kiduku cha Wawa kile cha katikati hapa unamnyoaga wewe.
Cha kwangu kabisa, kile kazi zangu tu.
Kwa hiyo kumbe ndo unamwekaga Wawa kile kiduku kipara huku ndo anatakaga hivyo.
Yeah, ni mtindo wake yeye na alikuja nao, sio kwamba amekuja kuupatia hapa. Kwa hiyo cha mno na kikaanza kile.
Kwa hiyo ulipokuja ukaendelea naye tu kile kiduku cha katikati hapa. Wawa ana style ngumu kidogo ya kunyoa.
Hamna, sio ngumu, ni za kawaida tu kwa kweli.
Kwa hiyo Yanga hujai kumnyoa mchezaji wa Yanga?
Hapana kwa kweli.
Kwa nini?
Hawajafika bado kwenye mikono yangu.
Kwani Simba waliletwa na nani?
Ni hustling tu, zote hizo zinakuwa ni hustle. Labda hatujawatembelea, labda kutaka. Hatujawaomba. Yeah.
Umenitajia Bongo Flava, umenitajia wanamichezo, hujanitajia Bongo Movie bado.
Labda Dr. Cheni. Yeah. Jose Mara. Wengi yani sana tushawanyoa.
Wakijaga hapa wazingui zingui.
Sheta, sijui nani hao, tuna Sheta wote. Tushawanyoa.
Wakijaga hapa wazingui zingui, sijui mara hivi, mara tupunguzie, mara ile umemnyoa kidogo na hapana leo kama umenikosea hivi, kupagi changamoto.
Changamoto ni kawaida kwenye kazi, lakini hawajawahi kuniletea hivyo, na uzuri mmoja kidogo hawana njaa ya kutaka labda kupunguziwa, wana gharama zetu sisi ni ndogo sana, kwa hiyo zinakopo ziko zinawezekana mtu kulipa. Yaani gharama anaopata na huduma anaopata ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kulipa mtu anaweza. So hakuna ambaye ameshawahi kuwa na lalamiko la bei.
Chama haongei Kiswahili cha kubahatisha bahatisha sana. Akijaga hapa anaongea Kiswahili kidogo lakini cha kubahatisha. Akijaga hapa anakuaga mnaelewana vipi sasa mpaka ujue Chama leo anataka kunyolewa hivi, leo anataka hivi.
Hajawahi kuja hapa kwanza, nikanushe kwa hilo, ila ni mteja wetu na tunamhudumia, lakini hajawahi kuja hapa. Na kuhusu lugha ni maelewano tu.
Mnamfuataga.
Yeah. Kwamba kama lugha anayoongea, anaongea lugha nyingine na Kiingereza pia anaongea. Kwa hiyo kuelewana ni rahisi.
Chama mnamfuataga huko alipo.
Ndio tumewahi kumfuata.
Kwa Chama mara nyingi sio mchezaji ambaye anakuja, sio mteja ambaye anakuja. Kumbe kwenye saluni yenu hapa kuna huduma ya kumfuata mteja pia.
Ipo kwenye package yetu, tunamfuata mteja popote alipo. Kwa gharama yake tu.
Kama mtu anaingia mtandaoni, anawasearch au anafanyaje ili sasa aweze kupata huduma ya kufuatwa?
Huduma ya kufuatwa kwanza tuna namba zetu za simu, na pia wengine labda wanakuwa ni wateja wa hapa hapa, kwa hiyo wanakuja moja kwa moja kuomba huduma ya kufuatwa au ya kuwapeleka mahali kufanya kazi. Yeah.
Mmoja kati ya mastaa ambao umewahi kuwanyoa, star gani ambaye unapendaga, yani akijaga ukisikia fulani anakuja au unaenda kumnyoa una enjoy yani?
Napenda sana zaidi Nedy.
Kwa nini?
Yuko simple sana, alafu yani kawaida tunapiga story nyingi, tuna hivyo.
Hana complicated.
Hana ile tabia ya ustaki kwa yuko nje ya kazi.
Okay. Mwanamke ambaye saizi anakutazama, let's say aliwahi kupata hilo wazo la kusema mimi natamani kuwa kinyozi, alafu akaona mbona hii kama hii kazi haifanywi na wanawake hivi, unamwambia nini saizi?
Mi sitamani akate tamaa kama ni kitu kweli anachokipenda yeye, kama amekipenda, kwa sababu fani, yani fani inatoka ndani ya moyo. Hauwezi kufanya kitu ambacho sio fani yako, labda unalazimisha. Ila kama kweli anapenda, sio jambo la kukata tamaa. Akikaza tu kidogo watu watamuelewa pia kama tulivyoeleweka wengine.
Mafanikio gani umeshayapata kuanzia umeanza kufanya hii kazi?
Kwanza ni kazi ambayo inanifanya na maisha yangu ya kila siku yanaendelea. Yeah, napata ninachokitaka kwa wakati kuzingatia kazi hii ninayoifanya.
Namna ile nilinunua ndinga bwana, nikajenga nyumba, nikafanya hiki, nikafanya hiki, bado haijakulipa kwenye kiwango hiko.
Hayo sasa yanakuwa ni mambo binafsi zaidi, afu yanakuwa sio mazuri kuyaweka hadharani kivu. Lakini tu ni kazi ambayo mimi kwa upande wangu inayajaza mahitaji yangu yote ambayo nayataka. Yeah, najiweza kwenye kazi yangu hii.
Na watoto labda unasomesha na nini kupitia hii kazi?
Mimi sina watoto.
Haya, mtazamaji wa Global TV Online, huyu anaitwa Kinyozi Christina, miongoni mwa wanawake ambao mimi naweza kuwaita mashujaa kwa sababu wanafanya kazi ambayo bado wanawake wengi hawajaamini kama wanaweza kuifanya, na umemsikia mwenyewe historia yake katika kazi yake ya kuwa kinyozi. Ameshamnyoa Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, lakini pia ameshamnyoa Pascal Wawa, amemnyoa Dr. Chenika, amnyoa NEDY Music na watu wengine wengi maarufu kupitia saluni yao hii ya Kwetu Barber Shop and Beauty Clinic. Ameweza kufanya kazi hiyo, na sasa hivi kama ambavyo umemsikia mwenyewe maisha yake yanaendeshwa na kazi hii. Kwa hiyo wewe ambaye uko nyumbani sasa hivi ushai kujihisi una kipaji labda cha kunyoa, ni mwanamke alafu ukajishusha thamani wewe mwenyewe kuona kwamba hii kazi haiwezekani kufanywa na wanawake, basi kupitia Christina upate huo moyo na upate moyo wa kuthubutu kujaribu, na hatimaye tupate vinyozi wengine wanawake wengi zaidi. Mimi naitwa Isri Mohamed, nyuma ya kamera anaitwa Asha Kabuga kutokea ya Kwetu Barber Shop and Beauty Clinic. Nakwambia asante sana kwa ambaye ulikuwa unaicheki hii hapa kupitia Global TV Online.